Sababu mama ni mlezi, mama ni mjenzi, mama ni mkuzaji. Mama alifunga safari mpaka Ubelgiji. Mwanangu Lissu, shida nini? Oh mama, nyumbani kuna kabiu. Lissu, mimi ndiye amiri jeshi mkuu wa taifa na kuhakikishia usalama wako, usalama wa maisha yako na usalama wako wa kufanya siasa zako kwa uhuru ukiwa kwenye taifa lako. Oh mama, sina nauli hizo. Mama akamwambia rudi nyumbani. Mama ameifungua nchi, watu wote wakarudi nchini. Waliporudi wakaona haitoshi, wakamwambia mama, oh, unajua mikutano ya siasa ilipigwa marufuku, tunaomba uturuhusu. Mama akasema wanangu, fanyeni. Mwangalieni huyu mama, vivuko vimejengwa na viona, shule zimejengwa, barabara, mandege mwamwamwa mpaka Songwe kwetu. Unasema niwe strong hivi? Kuwa strong ni kusema Pepsi ni bia, ndio kuwa strong? Merogwa. Waliporudi mama akamwambia kafanyeni mikutano. Muelewe kwamba sisi ni watu wa hoja. Kwa nini tunaondoka kwenye chama hiki? Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu, na sasa tunakwenda nchi nzima kama mabalozi kuwaambia watu haya. Nimewaambia sisi wachekeshaji. Wameanza kumtukana Mbowe, mwizi, tapeli, chama hiki kinanuka rushwa. Mnataka mimi niwe strong kwenye chama kinachonuka rushwa, na aliyesema alikuwa makamu mwenyekiti na sasa ni mwenyekiti wa chama. Kwenye mkutano wa uchaguzi uliofanyika hapa juzi Mlimani City, mpaka hela ya chakula na vile vipaja vya kuku kama wamenunua kwa Shishi Food alinunua Mbowe. Wanakula huku wanamtukana, wewe mwizi. Hawana shukurani. Kwa hiyo tunamwambia Daktari Samia, sisi tutamuunga mkono. Na leo nataka nimwambie katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Nchimbi, ambaye sasa hivi anakwenda kuwa makamu wa rais wa taifa hili. Manake sijui amu nyie mna makamu wenu mwingine. Mmerogwa.
Imepita hiyo.
Nataka nimwambie katibu mkuu wa chama chetu, maana niko humu na kadi nitakuja kuzileta hadharani hizo za chama hicho cha nani zungusha, tatukata mikono bure bila sababu. Nataka nimwambie katibu mkuu ashughulike na mambo ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine hawa ni levo yangu, aniachie. Sisi kama timu hii ya mabalozi, asante Samia, hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe lingine. Ukiweka mguu tunaweka goti, ukiongea utopoo kesho tunafafanua, kwa sababu uongo ukiachwa sana unakuwa ukweli. Hatutamwacha yeyote aongee bla bla. Ukipiga tunapiga, ukishona tunashona. Sisi ni mabalozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Makalla, katibu wetu mwenezi, mimi kwa bahati nzuri nyinyi mnafahamu mimi niliongoza zile kampeni za Ukawa, wasanii wote walikuwa Chadema. Leader wao nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo nikikaa hapa usidhani amekaa mtu ametolewa tolewa goba huko, ni mtu kweli kweli, na vita kama hivi naviweza. Akieneze chama kwa namna nyingine, lakini hizi kazi ndogo ndogo za kushughulika, unajua kuna tofauti kati ya kuku na tai. Makalla ni tai, yuko kule, huku kuku kuku atuachie sisi mbayuwayu, tutadaivu nao. Heche anamzungumzia makamu wa chama changu kipya, Chama cha Mapinduzi. Mbegesi, hiki chama ni hatari nyinyi. Nilikuwa wapi au nilirogwa JB? Tunaambiwa komaa kamanda, komaa. Ukamanda nimeupata wapi? Nimekuwaje mimi kamanda? Nimeanza lini mimi kuwa kamanda? Bwana Yesu nakushukuru mimi kunileta Chama cha Mapinduzi. Mshukuru Mungu Shamsa. Heche amekuwa anamzungumza zungumza makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sisi tunamwambia Heche, saizi yako dili na wenzako huko huko. Zani ndugu zangu uliisha mwaka 2015, nitawaeleza. Mzee Lowassa aliondoka na ule upinzani. Yeye ndo alikuja na hoja kama zile nilizotangulia kuzisema, maendeleo, uhuru, nini, alikuja navyo. Waliobakia sasa hivi wote ni wapiganaji wenzenu, watafuta maisha wenzenu. Mimi ninayowaambia, nawaambia ninayoyajua. Leo kwenye chama hicho nilikotoka, Tundu Lissu alikotoka kimepasuka kwa matusi aliyomtukana Mbowe. Hakuna mwanachadema mwenye akili timamu Anamhitaji. Amebaki na wale waropokaji wachache tu wa mitandaoni. Umeshindwa kuunganisha wanachadema, utaweza kuunganisha nchi? Leo hii ninavyozungumza na ninyi, kuna mtu anaitwa Remrus anatokea nafikiri kanda kaskazini, ana maoni tofauti na wao. Leo hii ninayozungumza na ninyi, wamemwandikia barua wanamvua wanachama leo hii tarehe 20. Hawa ndio watu wanaoweza kuleta maendeleo kwa nchi. Tumwache Daktari Samia Suluhu ambaye amefanya yameonekana na ni kwa kipindi kifupi. Ndugu zangu, yale maisha ya zamani, oya mimi unanijua mimi nini, leo yapo kwenye nchi. Wenzetu waliondoka kwenye taifa hili, akiwemo Roma Mkatoliki aliondoka, alisema Tanzania sio salama. Roma, waliokushawishi wamerudi tena. Uzuri wake mke wake ni mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimemwona kwenye zile kampeni za mama ongea na mwanao, anaimba yena yena yule dada. Sasa Roma, wewe umekaa huko unafanya nini? Otherwise utuambie una ajenda nyingine, lakini kama ni uhuru na amani ya nchi, mama ameimarisha. Lakini pia tunamwambia msanii mwingine anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu, lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana tu. Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu, ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Nay hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blush kwenye hip hop, watakaa vizuri, arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio?
Yes.
Nay haoni madaraja, Nay haoni SGR, huyu Nay haoni mashule. Lini mmeona Nay kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Tunaposema asante mama, tunamaanisha leo tunavyozungumza hapa. Kwa kuhitimisha, Chadema wameshindwa hata kufanya mkutano wa baraza kuu, hawana hela. Mukaandike hilo waandishi, hawana hela. Mimi si niko ndani. Sasa wanaulizana, jamani, tukamuombe Mbowe radhi, mliyesema mwizi tena ametukanwa yule baba nyinyi. Lakini hii ndiyo dhambi ya kumtukana rais bila hatia. Mungu akawapiga upofu, akaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe, hawana mzigo. Sasa hivi imekuwa kama timu ya Kauzu, ile timu ya Ndondokapo, tunapigiwa simu, oya Jimmy, hujalipa ada. Ah, sasa chama gani hicho? Tutaendeshaje chama kwa kupigana simu? Mimi juzi nimeona please call me namba ya chama. Please, chama. Nikapiga, kuna nini? Ndugu yangu, ada hujalipa miezi mitatu. Nikataka kuambia naondoka, ngaona nitawashtua. Nikamwambia nisubirini Ijumaa, yani kesho ndio nitalipa.